Ukitaka mafanikio mazuri, basi ifanye furaha yako inatokana na wewe mwenyewe. Lakini ukitegemea furaha itengenezwe na mwanadamu mwenzako, una asilimia nyingi sana za kufeli. Kwa sababu kawaida ya wanadamu sisi tulivyo, mtu anapokuwa furaha yake imekamilika, hahisi kwamba kuna mwenye huzuni. Anahisi kila mmoja kwenye hii dunia ni mwenye furaha kama yeye. Kama ule msemo unaosemwa, aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Kawaida mtu akishiba, basi hatambui kwenye dunia kama kuna mtu anaumwa na njaa au kuna mtu analala njaa. Kwa kifanye kiini ama chanzo cha furaha yako ni wewe mwenyewe, ama kama kuna unayetaka kumwegemezea akutengenezee furaha, basi ni Mungu. Kama utamwabudu vizuri Mungu, utamweleza shida zako na Allah atakutengenezea furaha ya kutosha. Lakini kama usimtegemee mwanadamu yoyote, awe mumeo au mkeo, awe mwanao au mamako au babako, hana uwezo wa kukupa furaha unayoitaka wewe, bali atakufurahisha leo, kesho, kesho kutwa atakuudhi kwanza. Lakini Allah hayupo hivyo. Ukikifanya kiini cha furaha yako ni wewe mwenyewe au furaha yako itoke kwa Mungu, basi hakika una msingi wa kudumu katika hilo unalolitaka.